Hii ni Uhondo TV. Asante kwa kuendelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali. Na leo nayo taarifa kutokea jijini Dodoma. Wizara ya Mifugo na Uvuvi na Shirika la Nyumba la Taifa NHC wamesaini mkataba kwa ajili ya ujenzi wa jengo la wizara hiyo katika eneo la mji wa Magufuli Mtumba jijini Dodoma. Zoezi la utiaji huo wa saini limefanyika mbele ya Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia uvuvi Dr. Rashidi Tamatama na Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia mifugo Bwana Amos Zefania, huku kwa upande wa Shirika la Nyumba la Taifa ukiongozwa na Mkurugenzi Mkuu Dr. Maulidi Banyani.
Eneo la ujenzi wa jengo la wizara. Ujenzi utatekelezwa na mkandarasi ambaye ni Shirika la Nyumba la Taifa, Tanzania Housing Corporation, lakini atasimamiwa na mshauri mwelekezi wakala wa majenzi Tanzania, yani TBA. Na ujenzi utakaoanza baada tu ya kumkabidhi site mkandarasi ni wa wing A. Miaka michache ijayo kutakuwa na wing A, B na C, lakini ujenzi ambao tunamkabidhi mkandarasi leo ni wa wing A ambao utatekelezwa kwa awamu mbili ambazo zitatekelezwa kwa muda wa miaka 2, yani miezi 24. Na katika awamu ya kwanza ambayo wataianza hivi karibuni, pesa zilizotengwa kutekeleza ujenzi katika awamu hiyo ni shilingi bilioni 4.6. Lakini jengo litakapokamilika hili la wing A miaka 2 ijayo, gharama ya ujenzi itakuwa imefikia bilioni 23.3. Na ujenzi wa jengo lenyewe litakapokamilika litakuwa na gorofa 5, lakini vile vile litakuwa na gorofa ya chini ambayo ni basement. Kwa hiyo tunategemea baada ya miaka 2 tutakuwa na hiyo wing ya kwanza imekamilika, na kama nilivyosema nani. Kwa hiyo sisi tunachotegemea tu kwa mkandarasi ni kwamba National Housing watazingatia katika ujenzi wao, watazingatia viwango, watamaliza hilo jengo kwa muda uliopangwa, lakini vile vile watazingatia thamani ya fedha katika ujenzi wao. Kwa hiyo tunategemea hilo kutoka kwako mkandarasi.
Iwe na manufaa makubwa sana kwa watumishi wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Ukiangalia hali ya sasa, tunazo ofisi tatu, tumetawanyika. Tuko na ofisi UDOM, tuko na ofisi kule jengo la NBC na hapa makao makuu sasa Mtumba. Tunatarajia sasa baada ya jengo hilo kukamilika kutakuwa na manufaa makubwa sana, kwa sababu itapunguza usumbufu wa watumishi kutawanyika na kutembea umbali wa mara kwa mara kwenda UDOM na kurudi mahala hapa. Kwa hiyo itapunguza hata gharama pia za uendeshaji za wizara, kwa sababu tutakuwa sehemu moja ambako tumekaa tunatulia na kufanya kazi. Lakini tuna imani kwamba hata ufanisi utaongezeka pia, kwa sababu mtu asiyekuwa amekaa na kutulia mahala fulani na mazingira pengine sio mazuri, na imani kabisa baada ya jengo hili kukamilika mazingira ya kazi ya watumishi yataboreka sana. Lakini pia ziko faida ambazo pengine zitapatikana kupitia jamii inayotuzunguka. Wako bodaboda watapata kipato, wako mama ntilie watapata kipato. Kwa hiyo tunategemea hata uchumi wa jamii pia ambayo inatuzunguka utaongezeka kwa sababu ya manufaa ya jengo hili. Kwa hiyo lakini hivyo basi tunazidi kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupatia fedha hizi ili tuweze kujenga na kuboresha mazingira ya kufanyia kazi, kwa sababu ndio msingi. Kwa sababu mtumishi anapokuwa amepata eneo la kufanyia kazi, kwa kweli atafanya kazi kwa ufanisi na hivyo tija itaongezeka katika kufanya kazi hiyo.
Leo niseme naendelea kuwa na furaha kama nilivyokuwa nayo juma lililopita, ambapo tulikuwa tunachukua jengo letu la kwanza la miradi hii ambayo inaendelea katika eneo hili la Mtumba. Leo tuko Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Hapa tumekuja tena kukabidhiwa site kwa ajili ya kuanza rasmi utaratibu wa ujenzi wa jengo la makao makuu ya wizara hii. Kama nilivyoeleza juma lililopita, kwanza tunaishukuru serikali kwa kutuamini na kuendelea kutupatia miradi hii mikubwa. Na sisi kama tunavyoahidi kila siku, hatutaiangusha serikali, hatutaiangusha Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Tutahakikisha tunakamilisha mradi huu katika muda wa kimkataba ambao tumepewa, ambayo ni miezi 24, lakini pia tutahakikisha kwamba tunazingatia viwango. Kazi zetu maeneo mengi ambayo tumezifanya watu wanasema ni bora, na sisi tusingependa tuwe wagema kwa Kwamba ukishasifiwa basi tembo unalitia maji, hapana. Na sisi tunataka tuhakikishe kwamba tunaendelea kuishikilia sifa yetu hiyo ya kuhakikisha kwamba jengo hili tutakalojenga hapa litakuwa na viwango bora. Lakini pia kama ilivyoshauriwa hapa na Dr. Tamatama katibu mkuu, tutazingatia value for money kwa sababu ni muhimu sana. Na daktari, kwenye hilo usiwe na hofu, kwa sababu sisi kama shirika la nyumba ni watenda biashara. Na mtenda biashara huwa mara nyingi anatenda vizuri ili apate kazi nyingine kesho kutwa. Kama huku tulikokuwa tunafanya miradi tungekuwa tumeharibu, nadhani msingetufikiria kabisa. Kwa hiyo tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunapata ile value for money ili lile lengo la kuwa na jengo zuri ambalo litatoa huduma kwa watumishi hawa wa Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi liwe limetimia. Nawashukuruni sana, asanteni.
Endelea kufuatilia UhondoTV kwa taarifa mbalimbali. Jina langu naitwa Emmanuel Charles. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti kwa taarifa mbalimbali.